Wakulima wa mahindi humu nchini wataweza kupata mbegu zilizozalishwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa au GMO. Taasisi ya Kitaifa kuhusu Usalama wa Bayoteknolojia inasema kwamba tayari mbegu za aina mbalimbali ya mahindi zimeidhinishwa. Mahindi hayo yatakuwa na uwezo wa kuhimili ukame, wadudu na magonjwa. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Kuondolewa kwa marufuku ya vyakula vinavyozalishwa kutumia teknolojia ya GMO ni hatua ya kwanza kwenye mchakato mzima wa kupatikana na kutumika kwa vyakula hivyo humu nchini. Taasisi ya Kitaifa kuhusu Usalama wa Kibiolojia ambayo hudhibiti GMO humu nchini imesema kuwa kukubalika kwa matumizi ya teknolojia hiyo kukuza vyakula kunaangaliwa kwa karibu.
It is not a floodgate of anything out there coming in. We still maintain that we can only allow that which has been approved by ourselves to be safe for the environment, for human health and for animal health.
Taasisi hiyo inasema kuwa imekuwa ikichunguza mapungufu yaliyosababisha marufuku hiyo miaka 10 iliyopita, ikiwemo kuimarisha sheria na miundo mbinu kuhakikisha usalama.
We developed the framework a long time ago. That framework consists of the policy, the law, and the regulations. The regulations are complete with what one need to do if they intend to transact business at various levels. So if, for example, one is engaged in research on GMOs, one would interact with biosafety contained use regulations.
Humu nchini kuna aina 39 ya mimea na wanyama walioboreshwa kwa kutumia teknolojia hiyo, huku mafanikio yakionekana. Pamba aina ya BT ambayo inaweza kuhimili uvamizi wa wadudu inakuzwa huku mihogo iliyoboreshwa ikisubiri kuidhinishwa kupandwa. Zao la mahindi tayari limeidhinishwa na linasubiri kuanza kupandwa.
The one that is close to that is the BT maize. Again, maize that is modified to resist the maize stalk borer. And that one has undergone all the phases. In fact, it is the ban that has been standing on the way of getting this particular maize variety or the varieties that have been identified to the farmers. So we have come to make it easy.
Taasisi kuhusu usalama wa bayoteknolojia inasema kuwa itahakikisha usalama na kuwa mazao yanayotumia teknolojia hayo ni yale ambayo yanaimarisha utoshelevu wa chakula nchini, kando na kukuza mazao yanayoweza kuhimili kiangazi, magonjwa na wadudu. Taasisi hiyo inasema kuwa inaangazia kwa kina vinakotoka vyakula vya GMO ili kuhakikisha ni salama. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.